Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake nyingi katikati ya maisha yetu, kwa namna ambavyo anazidi kutupigania, kwa namna ambavyo anazidi kututetea. Na Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu vya sala hii ya asubuhi katika St. Alban's TV. Na Mungu akubariki sana, kwa sababu ninajua ya kwamba kazi yako sio bure, lakini inazidi kupata neema machoni pa Mungu. Tunaendelea na somo linalosema hasara za kuachwa na Mungu. Na siku ya jana tulijifunza namna na kumwangalia namna ambavyo Sauli ametabika na kulalamika kwa namna ambavyo ameachwa na Mungu kwenye kile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 ile aya ya 15. Nitarudia tena kusoma. Anasema, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje, ili wewe unijulishe nifanyeje. Nikasema ya kwamba Mungu akikuacha, jambo la kwanza hakujibu neno. Utakuwa unaomba maombi mengi, lakini hakujibu neno, kama anavyosema Sauli kwamba Mungu ameniacha hanijibu tena. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Lakini leo tutaangalia jambo la pili. Mungu akikuacha, hasara ya kuachwa na Mungu, kutainuka mashambulizi ya mara kwa mara kwenye maisha yako. Kutainuka mashambulizi ya mara kwa mara kwenye maisha yako na hautaweza kushinda. Kutainuka mashambulizi ya mara kwa mara kwenye maisha yako na hautaweza kushinda. Hata katika Biblia yetu tumejifunza kwa habari ya wana wa Israeli. Kuna nyakati wana wa Israeli wanapokuwa sambamba na Mungu, wanapokuwa vizuri na Mungu, hata kunapoinuka vita, wanapoenda kupanga vita kupigana na watu, lazima washinde. Wanapokuwa wako sambamba na Mungu, wanapokuwa wako pamoja na Mungu. Lakini kuna nyakati tunaona hawa wana wa Israeli wanapomkosea Mungu, Mungu anainua taifa kwa ajili ya kuwapiga wana wa Israeli. Kwa hiyo mashambulizi yanainuka kwa ajili ya kuwapiga wana wa Israeli kwa sababu tu wamemwacha Mungu na Mungu amewaacha wao. Kwa hiyo jambo la pili, hasara ya kuachwa na Mungu, mashambulizi ya mara kwa mara yatainuka kwako na hautaweza kushinda, hautaweza kushinda. Hapa sasa tunamuona Sauli analalamika. Sauli analalamika na kusema ya kwamba Wafilisti wananifanyia vita. Wafilisti wananifanyia vita. Na anaanza kutaabika kwa sababu Wafilisti wanamfanyia vita na haoni ushindi wa aina yoyote, haoni matokeo ya kushinda, na moyo wake unataabika. Na ndio maana anasema nimetaabika sana kwa sababu Wafilisti wananifanyia vita. Kwa hiyo mashambulizi yalishaanza kuinuka kwa wana wa Israeli, mashambulizi yalishaanza kuinuka kwa Sauli, na haoni jambo lolote na haoni njia yoyote ya kushinda. Mashambulizi ni nini? Mashambulizi ni nini? Mashambulizi ya adui ni nini? Mashambulizi ni vita zinazokujia ili kukurudisha nyuma na kukupoteza kabisa. Mashambulizi ni vita zinazokujia, ni mapigano yanayokujia ili kukurudisha nyuma na hatimaye au wakati mwingine kukupoteza kabisa. Na adui anaweza akaachilia mashambulizi katikati ya familia yako, anaweza akaachilia mashambulizi katikati ya kazi yako, anaweza akaachilia mashambulizi katikati ya ndoa yako, anaweza akaachilia mashambulizi katikati ya afya yako. Na endapo utakuwa na Mungu, Mungu akiwa pamoja na wewe, ikiwa hajakuacha, mashambulizi yatakujia sawa, lakini hayawezi yakapata nafasi ya kukushinda. Na ndio maana Paulo akasema, ndugu, msidhani ule msiba ulio kati yenu kuwajaribu kama moto, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, ambao katikati ya hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo adui, ukiwa na Mungu, Tofauti yake ni nini? Mashambulizi yanaweza yakainuka kwako, lakini Mungu anafanya mlango wa kuyashinda hayo mashambulizi. Lakini Mungu akikuacha, kwanza mashambulizi ya mara kwa mara lazima yakujie. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwacha Mungu. Na ndio maana kuna watu wengi wanalalamika kwenye maisha yao kwamba kila siku ni mimi, mashambulizi ni mimi, kwenye vita, kwenye ndoa ni mimi, kwenye uchumi ni mimi, watoto wangu mashambulizi ni mimi, mashambulizi ya mara kwa mara. Kwa nini wao mara kwa mara? Ukija kugundua kuna kitu wamemisi. Mungu hapa amekosekana, Mungu amewaacha, na ndio maana mashambulizi yanakuwa kwao mara kwa mara na wanakosa hata majibu ya kufanya. Maana yake wanaanza kutaabika kwa sababu Mungu amewaacha. Mashambulizi yanainuka mara kwa mara, vita zinainuka kila wakati. Ikiisha vita hii inakuja vita hii, ikiisha vita kwenye ndoa inakuja vita kwa watoto, ikiisha vita kwa watoto inakuja vita kazini, ikiisha vita kazini inakuja vita ndani ya nyumba. Mambo hayaishi, yanapandana, yanapambana, yanapandana. Kwa sababu gani? Bwana ameniacha, Bwana amekuacha. Mashambulizi ya mara kwa mara, na hiyo ni hasara kubwa sana. Na kwa sababu gani? Mashambulizi yanakufanya yakurudishe nyuma. Unaweza ukawa wa level za juu, lakini Mungu akiondoka, Mungu akikuacha, mashambulizi yanapokujia lazima tu yakurudishe nyuma, yakutoe kwenye ile nafasi uliyokuwepo pale, ili uwe kwenye nafasi ya chini. Na ndio maana Daudi anasema ya kwamba nalimtafuta Bwana katika shida yangu, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Kwa hiyo shambulizi linapokujia, maana yake ni nini? Lazima linatafuta njia ya kukutoa pale ulipo. Sasa usipokuwa na Mungu na Mungu akikaa pembeni akiwa amekuacha, lazima shambulizi lipate nafasi na lifanikiwe, kwa sababu mkono wa Mungu hapo haupo. Na ndio maana kwenye maisha ya Mkristo tunahitaji sana Mungu awe pamoja nasi kila inapoitwa leo. Wakati mwingine tunakutana na vita, si kwa sababu maadui ni wengi, hapana. Wakati mwingine vita zinainuka, mashambulizi yanakuja ili Mungu kukukumbusha ya kwamba hapo umeniacha na mimi nimekuacha. Jiandae kisaikolojia kwa ajili ya kunirudia mimi. Kwa hiyo sio kila vita ni ya kupigana na kukemea. Vita nyingine ni za kutulia na kutafuta uso wa Mungu. Vita nyingine ni za kukaa chumbani mwako na kutafuta faragha na Bwana ili akurejeshee mahali ambapo umepoteza ama Mungu amekuacha. Mungu akujalie asubuhi ya leo. Mimi sijui ni mashambulizi mangapi unakutana nayo kwenye maisha yako, sijui. Sijui ni vita ngapi unakutana nazo kwenye maisha yako, sijui. Na inawezekana wakati mwingine umewahisi maadui ya kwamba hao ndio wanakuletea vita kwa ubaya, lakini kumbuka kuna nyakati hata wana wa Israeli waliinukiwa na mataifa, sio kwa sababu walichukiwa, ni kwa sababu Bwana aliwaacha na ni kwa sababu Mungu walimwacha Mungu. Kwa hiyo na wewe sijui ni vita gani unakutana nazo mpendwa asubuhi ya leo, sijui ni vita gani unakutana nazo mahali hapo unapofanya kazi. Mimi sijui ni vita gani na mashambulizi gani unakutana nayo mahali ambapo unafanya kazi, mahali ndani ya ndoa yako, kwa watoto wako na familia yako, ni mashambulizi mangapi unakutana nayo? Mimi sijui, lakini asubuhi ya leo tumia nafasi hii kumwambia Mungu, ninarudi kwako, ninaomba uniondolee mashambulizi ambayo ninakutana nayo, mashambulizi ambayo yanainuka juu yangu, pale ambapo yameinuka kwa sababu ya kukuacha wewe Bwana, ninaomba unisaidie ili unirudishe kwenye nafasi na nikawe na amani, na ili mashambulizi hayo yanayoinuka kwangu nikapate mlango wa kuyashinda. Tuombe. Bwana Yesu, tunalihimidi jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya wajoli wako na watumishi wako hawa Bwana, ambao wanafuatilia na kusikiliza neno lako lenye nguvu na lenye ushindi. Bwana, tazama, tumejifunza kwa habari ya hasara ya pili ya kuachwa na wewe Mungu, lakini tukasema ya kwamba hasara ya pili ni kupatwa na mashambulizi ya mara kwa mara, kupatwa na mashambulizi ya mara kwa mara na yasiyokuwa na majibu na yasiyoonekana na njia yoyote. Baba, kwenye maisha yetu sisi wajoli wako, sisi watumishi wako, Inawezekana yako mashambulizi ambayo yanatupata, inawezekana yako magumu ambayo yanatupata, na wakati mwingine tumekuwa tumeachilia chuki kwa watu ambao Bwana hatujui ni kwa nini unatuchukia, hatujui ni kwa nini tunawachukia. Kumbe Bwana umeyaruhusu hayo ili kutukumbusha wateule wako, ili kutukumbusha watoto wako kwamba hapa sasa nimeondoka, sipo tena. Mungu, inawezekana hata mashambulizi ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu ni kwa sababu Bwana umetuacha. Inawezekana mashambulizi ambayo tunakutana nayo kwa mahali ambapo tunafanya kazi ni kwa sababu Bwana umetuacha. Inawezekana Bwana hata mashambulizi tunayokutana nayo kwenye ndoa ni kwa sababu Bwana tumeshindwa kusimama mahali pa ndoa zetu, hatimaye Bwana umetuacha. Tunakuomba e Bwana wa rehema, tunakuomba e Bwana wa neema, katika hali ya unyenyekevu tunanyenyekea mbele zako tukiomba rehema na toba, ili Mungu ukatuondolee mashambulizi haya, ili Mungu ukatuondolee mapigo haya, ili Mungu ukatuondolee magumu ambayo yanatupata, kwa sababu kwa kutuacha sisi adui anafurahi, adui anapata nguvu. Lakini Mungu tunakuja kwako tena, tunarejea e Bwana, mtazame huyu baba ambaye anakutana na mashambulizi, kutana na huyu mama ambaye anakutana na mashambulizi, onekana kwa huyu kijana ambaye anakutana na mashambulizi ya mara kwa mara yasiyoisha. Bwana, moyo wake umejaa maumivu. Mungu tupe neema ya kutubu, Mungu tupe neema ya toba, Mungu tupe neema ya kutubu ili tukapate rehema na msamaha, ili Bwana mashambulizi haya yanayoinuka kwetu mara kwa mara, yanayoinuka kwetu mara kwa mara kwa sababu ya kutuacha e Bwana, hatimaye tukakurudie wewe Bwana, tukakurudie Mungu, tukaone ushindi wa nguvu, tukaone ushindi wa kishindo sawa sawa na upendavyo mwenyewe. Mungu, tunalibariki jina lako, na asubuhi ya leo tunatamani kuona ya kwamba kila roho ya mashambulizi ambayo imeinuka kwenye maisha yetu ikanyamaze kimya kwa jina lako Kristo. Bali Bwana tunakuja kwako leo, tunakuja kwako majira haya, tunakuja kwako asubuhi ya leo, ututengeneze, ututengeneze, utuoshe, utuoshe, ututengeneze e Bwana, utusafishe Mungu, hatimaye ukaondoe kila mashambulizi yaliyotawala kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nami ninakuombea kwa msaada wa Mungu, kila mashambulizi yaliyoinuka kwenye maisha yako kwa ajili ya kukurudisha nyuma, ya kukuondoa kwenye nafasi yako, Bwana akurudishe kwenye nafasi yako, Bwana akuweke panapo nafasi, ili ukaone matokeo na matunda ya Roho Mtakatifu yakifanya kazi siku zote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.